Changamoto kubwa ambayo inatukumba au inawakumba wafanyabiashara wengi ni utunzaji wa kumbukumbu. Tunapofanya makadirio ule mwezi wa kwanza, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa tatu, tunafanya makadirio ya biashara na wafanyabiashara. Changamoto kubwa tunayokutana nayo ni namna wafanyabiashara wanavyotunza kumbukumbu. Tiba ya utunzaji wa kumbukumbu ni kutoa risiti za EFD. Kwa hiyo unapotoa risiti ya EFD unapunguza kwa kiwango kikubwa sana ugomvi kati ya mlipa kodi na mkusanya kodi. Kwa hiyo nitoe wito na rai, tuendelee kutekeleza wajibu wetu wa kutoa risiti za EFD kila tunapofanya uuzaji wa bidhaa au wa huduma. Lakini pia wananchi tuwe na msukumo mkubwa wa kudai risiti ya EFD yenye thamani sawa na kile ulichokitoa, ili kuweza kujiwekea ulinzi binafsi, kwamba unapokuwa na risiti ya EFD, moja pia ni ulinzi. Unaweza ukatoka kama kimbizwa mwizi kule, unakutana na vitu ukaulizwa hii umetoa wapi, utasema nimenunua, tunaomba risiti, hauna. Kwa hiyo risiti ni moja ya ulinzi wako. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na risiti ya EFD kila unaponunua. Mamlaka ya Mapato Tanzania imeweka mfumo wa hakiki stempu. Hakiki stempu iko kwenye bidhaa mbalimbali ikiwapo pamoja na vinywaji. Hii ni moja kati ya njia za kudhibiti uingizwaji wa magendo pamoja na bidhaa feki. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wenzangu kutunza afya zetu, kujali afya zetu. Tumia kinywaji ambacho umehakiki stempu yake. Hakikisha ile stempu ni original iliyopo kwenye kinywaji. Unafanya nini? Pakua application ya stempu, hakiki stempu ipo kwenye Google Play, kwenye Play Store utakutana na application ya hakiki stamp. Kwa hiyo ukichukua ile application yako ukiweka kwenye kinywaji inakuambia kwamba hiki ni kinywaji original.